Sasa kipindi hiki ambacho yeye atakuwa yuko ghaiba, wala tamhasanna, mutajaribiwa, mtapimwa, mtapewa mitihani mizito sana. Lakini Imamu asema wala tadma'anna alayhi uyunul mu'minin. Kipindi hiki cha majaribio, kipindi hiki cha watu kukata tamaa, wale waumini wa kikweli kweli watakuwa wakimwaga machozi, wakilia. Akamwambia wa ashhadu rabbi anna qawlaka hujjatun, mimi ninamshuhudia Mola wangu kwamba neno lako ni hoja kwangu. Walikuwa wakiwaamini na kuwakubali. Lahu ghaiba, lahu ghaiba, yeye atatoweka, atatoweka. La budda min an yaghibaha, anamwambia al-Imam Jafar, lazima aende ghaiba.
لواؤك يوم تخرج ثائرا والأرض بطن والسماء.
Sasa tufanye nini katika makumbusho yetu haya ya kumkumbuka mtawala huyu? Kuna baadhi ya watu hata hawana habari, wanaulizana wanapoona matangazo ya kumbukumbu hizi za kuzaliwa kwa al-Imam wa 12, wanauliza kwani huyo imamu wa 11 alizaliwa lini? Kumaanisha kwamba watu wamejengwa katika misingi fulani ya kukisahau kabisa hiki kizazi cha Bwana Mtume. Na idadi hii ya 12 ipo katika vitabu sahihi, ipo katika Sahihi Bukhari, ipo katika Sahihi Muslim, ipo katika Tirmidhi kwenye sunani yake, Imamu Abu Daud ametaja, Imamu Ahmad ametaja namba ya 12. Hawa 12 hawana jibu katika madhehebu mengine, kwa sababu leo mtu unaweza kumuuliza akutajia, anaweza kukutajia watano, anaweza kukutajia makhalifa wanne. Kuanzia watano inakuwa tatizo kwenda mbele, sita hatofika, saba hatofika. Na ukiwauliza mashekhe wawili tofauti, kila mmoja atakuwa na namba yake. Lakini namba hii imehifadhika kwa madhhab ya Ahlul Bait alayhimus salam, kuanzia kwa mashekhe mpaka kwa maawami, watu wa kawaida wanajua kwamba maimamu wa 12 wa kwanza ni Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib, na wa mwisho ni al-Imam Al-Mahdi Al-Muntadhar ajjala Allahu ta'ala farajahu sharif. Allahumma salli ala Muhammad. Hali zilizokwenda zilimlazimu imamu huyu asiwe na sisi, pamoja na kwamba yupo anahudhuria vikao mbalimbali, anashiriki katika minasaba mbalimbali, anashauri kwa baadhi ya watu ambao wamefikia kilele cha juu katika elimu na maarifa, lakini kutokana na macho ya uadui wa Bani Umayya na Bani Abbas na Banu Marwan, basi kwa hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweza kumuondoa katika macho yetu. Kwa hiyo tuko katika kipindi cha ghaiba, kipindi ambacho hatuwezi kuwasiliana na yeye moja kwa moja, kipindi ambacho hatuwezi kumuona moja kwa moja, lakini kuna majukumu ambayo sisi twafaa kuyafanya ili yeye aweze kutubariki na kuona kwamba tunayatekeleza angalau baadhi ya majukumu machache ambayo twastahiki sisi kuyafanya. Kuna baadhi ya watu wamekunja mikono hivi sasa, anasema tunasubiri faraja, intidharu alfaraj, kila mmoja anasubiri faraja. Sawa, ipo faraja, lakini kusubiri faraja kuna falsafa yake. Hata mtu anapokupa kitu inategemea kwa kwenye mazingira gani ya kukipokea kile kitu. Anaweza akakunyoshia mkono na akarudisha kwa kukuona wewe hauko tayari kupokea. Kwa hivyo miongoni mwetu yawezekana tunamsubiri al-Imamu al-Mahdi, lakini hatujakuwa tayari kuweza kumpokea. Kwa hivyo yeye pia anaona kwamba labda jamii hii haijakuwa tayari. Kwa hivyo kitu cha kwanza wataalamu wetu wanatuambia ni sisi kuwa na al-ightinam li firaqihi, kule kukosa kushirikiana na yeye, kuonana na yeye, kupata mafunzo yake, kupata ushauri wake, kuwa katika serikali yake, ni jambo ambalo linatufaa sisi kutuhuzunisha katika maisha yetu. Tumekosa kiungo muhimu, tumemkosa imamu, tumemkosa kiongozi.
Tumekosa mawasiliano kati ya dunia na mbingu, kwa sababu yeye ndiye salio la peke yake. Kwa hivyo kwetu sisi ni majonzi makubwa, pamoja na kwamba twasherehekea, twafurahia, lakini kwa sababu angefaa kuwepo, lakini wale mahasidi na maadui hawakuweza kutoa fursa yeye kuweza kushirikiana na sisi. Kwa hivyo Thiqatul Islam Al-Kulaini amenukuu hadithi kutoka kwa Imam Jafar as-Sadiq, Allahumma salli ala Muhammad ali, anasema nafsul mahamumi lana almughtamu lidhulmina tasbih, nafsi ya mtu yoyote ambaye ina hamu, ina huzuni, imenyongeka sana kwa sababu yetu sisi na kwa sababu ya kudhulumiwa kwetu sisi, basi pumzi hiyo inayotoka kwa huyo mtu inahesabika kuwa ni tasbihi. Ni sawa na kusema Allahu Akbar, Subhanallah, Alhamdulillah, Masha Allah, la haula wala quwwata illa billah. Kwa hivyo kule kuhuzunika kwetu, hata tusipofanya lolote, kujua tu kwamba kuna kizingiti kimeingia kati yetu sisi na Imamu Zamani, hilo likakuhuzunisha wewe, likakutia hamu katika maisha yako, basi hamu yako hiyo, huzuni yako hiyo inaorodheshwa katika kumsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kitu cha kwanza katika kipindi hiki cha ghaiba ni kuhakikisha kwamba tuna majonzi na hamu, angalau ipo siku tuweze kukutana naye. Pili ni intidharu faraji, kwamba atakuja na atakuwepo na ataleta usawa na ataleta uadilifu. Kwa hivyo letu sisi ni kufanyaje? Kuna watu wamekata tamaa ya kuishi leo. Nasikia kuna watu wanajinyonga, kuna watu wanaamua kujiingiza kwenye mapambano ambayo si halali, wanajiunga na makundi hatari yasiyokuwa na misingi yoyote ya dini, wakifikiria kwamba labda wanaharakisha safari yao ya kwenda peponi, na pengine kuona labda Imamu Zamani amechelewa. Hapana, uko wakati utafika muwafaka utakaomuhitajia yeye kuwepo, na wakati huo ndio wakati wa kila mmoja kuwa amejitayarisha. Kwa hiyo Amirul Mu'minin alayhi salam, Allahumma salli ala Muhammad ali, anatuambia afdalu liibadati, ibada bora katika wakati huu, kipindi hiki ambacho tuko nacho, ibada bora zaidi ni as-sabr. Kwanza ni kuvumilia, kwa sababu hakuna siku utapata kile unachokitaka, sio kwa asiyekuwa na imani yako, hata kwa mwenye imani yako pia ni vigumu ukipata kile unachokitaka, iwe ni haki yako, iwe ni sehemu ya dini yako, ni vigumu sana kuipata katika ulimwengu. Kwa hivyo utakutana na maudhi kila kona. Silaha kubwa tunayotakiwa kuwa nayo ni kuwa wavumilivu. Pili ni intidharu faraj, tusubiri faraja. Kama hatuwezi kuzibadilisha hizi hali, si lazima nibadilishe mimi, na wala sio lazima mabadiliko yafanywe na wewe. Wewe andaa mazingira ya wengine ambao wataweza kusindikiza juhudi zilizofanywa na wewe. Kwa hivyo jambo la pili tunalohitajika kulifanya katika maisha yetu hivi sasa ni kuhakikisha kwamba tunasubiri faraja na kudhihiri kwake. Ima yawezekana kuwa ndio wakati wetu huu umefika, ama yawezekana kuwa sio wakati wetu, labda ni wakati unaokuja, lakini hatuko mbali na hiyo faraja na hatuko mbali na kudhihiri kwake. Jambo la tatu, maulama wetu wanasema kwamba ni albukau ala firaqi. Kuhuzunika kuna njia nyingi. Kwanza ni kuhuzunika na kuwa na hamu na kuwa na ghamu kwamba hatuko naye. Lakini tatu, huku kuepukana sisi na yeye yafaa kutulize, kwa sababu kuna mambo yako juu ya uwezo wetu, kuna mambo yako juu ya uwezo wa taasisi zetu, kuna mambo yako juu ya uwezo wa nchi zetu. Yani hata tukataka kubadilika, bado nguvu ni kubwa sana, inahitaji nguvu ya kimbingu. Kwa hiyo yakitokea matatizo kama hayo, yafaa sisi tulie Kama anavyosema al-Imam As-Sadiq alayhi salam, Allahumma salli ala Muhammad ali, anasema wallahi, ninaapa kwa Mwenyezi Mungu, la yaghibanna imamukum sinin min dahrikum, huyu imamu wenu atakuja kutoweka miaka mingi sana, atapotea kwenye macho yenu, mtamkosa, hamtamuona miaka mingi sana. Sasa kipindi hiki ambacho yeye atakuwa yuko ghaiba, wala tamhasanna, mutajaribiwa, mtapimwa, mtapewa mitihani mizito sana. Hiki ni kipindi cha mitihani, tuko katika kipindi cha majaribio, tuko katika kipindi ambacho tunaangaliwa imani zetu zimefikia wapi. Hata yuqal, imamu anasema itafikia mahali mpaka watu waseme mata, huyu imamu amekufa. Miaka yote hii inapita, ikipita mwanadamu hawezi kuishi, watu wanaanza kuwa na shaka. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu hata katika madhhab yetu wamekaa wakakaa wakasukumwa wakabanwa mpaka wanasema labda hii haitofikia, haitotokea hii, amekufa au halaka, ameangamizwa huyu, na kama yuko bi ayi wadin salaka, ameelekea njia gani, tuende tukamfuate. Lakini imamu asema wala tadma'anna alayhi uyunul mu'minin, kipindi hiki cha majaribio, kipindi hiki cha watu kukata tamaa, wale waumini wa kikweli kweli watakuwa wakimwaga machozi, wakilia, wakiamini kwamba sasa ndiyo mambo yanaenda kufika katika mazingira mazuri. Huku wengine wanakata tamaa, huku wengine ndio wanajiimarisha na wanakuwa na imani thabiti juu ya kupatikana kwa imamu. Na hili suala la imamu kuwa ghaiba ni moja katika masala muhimu sana, na maimamu wote wamekuwa wakilizungumzia. Hata waandishi na washairi pia walikuwa wakikutana na maimamu katika zama tofauti tofauti, walikuwa wakiimba mashairi yao juu ya kumuomboleza na kuwaliwaza maimamu kwamba huyu bwana yupo na atakuja tu. Mmoja ni Ismail al-Humairi, mmoja katika washairi wa Ahlul Bait aliyefariki mwaka 173. Huyu bwana alipokutana na al-Imam Jaafar Sadiq akamwambia, wa ashhadu rabbi anna qawlaka hujjatun, mimi ninamshuhudia Mola wangu kwamba neno lako ni hoja kwangu. Walikuwa wakiwaamini na kuwakubali maimamu, na kauli za maimamu ilikuwa zinategemewa kwa wale wafuasi wao. Kwa hivyo Al-Humairi anamthibitishia Al-Imamu Sadiq kwamba kauli yako ni hoja kwangu, na hilo ni ushahidi kati yangu mimi na Mola wangu. Ala al-khalqi turran min muti'in wa mudhnibi, tena kwa wanadamu wote, kwa anaitii na kwa ule anayefanya dhambi pia, kauli yako ni hoja. Bi anna waliya al-amri wal-qa'im alladhi, kwamba mtawala wa jambo hili ambaye ndiye huyo al-Imamu al-Mahdi, ambaye ana jina la al-Qa'im, atakaisimama na mapambano. Tatallu nafsi nahwahu bitatarrub, mimi nikizipata habari zake na nikiukumbuka utawala wake, nafsi yangu mimi huwa inameremeta na huwa ikifurahi kabisa. Yani vikwazo vyote na shida zote tulizonazo hizo hazinitii wasiwasi, nikiamini kwamba waliya al-amri na al-qaim ndiye ambaye atakuja kulisimamia jambo hili. Lahu ghaibatun, yeye atatoweka. La budda min an yaghibaha, anamwambia al-Imam Jafar lazima aende ghaiba, lazima atoweke. Fasalla alayhi Allahu min mutaghayyib, namuombea Mwenyezi Mungu azifikishe rehema zake kwa huyo ambaye yuko ghaib. Al-Humair anamwambia al-Imam Jafar Sadiq, huyu bwana lazima atoweke. Hali zilivyo wakati wetu huu, jinsi tunavyohangaika, kuna haja ya huyu bwana awepo mafichoni, lakini kuwepo kwake mafichoni twamuomba Mwenyezi Mungu amfikishie baraka. Fayamkuthu hinan thumma yadhharu hinahu, atakaa muda mfupi, na hii ndio ile ghaiba ndogo.
Kisha atakaa muda mrefu katika ghaiba kubwa ambao alikuwa akitumia mabalozi wake wale wanne, na kipindi hiki sasa hakuna tena wasita, hakuna tena mabalozi, maraji ndio wanaoshikilia nafasi yake. Hiki ni kipindi kirefu. Atakapokuja Al-Khumeini anasema fayamlau adlan kulla sharqin wa maghrib, ataujaza ulimwengu uadilifu mashariki na magharibi, kumaanisha dunia yote itakuja kusherehekea utawala bora, maongozi bora, haki sawa na maamuzi sahihi kulingana na maamuzi ya kidini vile. Kwa hivyo tunayaona kwamba hawa wafuasi ambao walikuwa ni washairi walikuwa wakitumia fursa yao ya kutoa mashairi, waliokuwa ni waandishi walikuwa wakitumia fursa ya kuandika, walikuwa wakiweza kuimba mashairi walikuwa wakitumia fursa ya kuimba mashairi. Na haya utayakuta yamesheheni unapoweza kuirudia historia ya maimamu. Nikimalizia, pamoja na kwamba nafasi haituruhusu na hatuwezi kumzungumza al-Imam katika kipindi kimoja, ni kwamba leo sote, mimi na wewe, tunapokuwa katika ibada zetu, tunapokuwa katika ziara zetu, tunapokuwa katika maombi, huwa tunatamani angalau siku moja sisi tuwe ansarul Imamul Mahdi Muhammad wa ali Muhammad salawat. Haya yote tunayoyafanya, juhudi zote za kimali, za vikao mbalimbali, za kuliwazana, za kuhurumiana, za kusikitikiana, zote ni kwamba tunataka tufikie mahali kwamba sisi tuwe ni katika wale watakaomnusuru al-Imam. Sasa basi, hili daraja la kumnusuru al-Imam al-Mahdi sio daraja lepesi sana, ni daraja kubwa sana na nzito sana, na inahitaji juhudi na mipangilio ya makusudi ili kuweza kuingia katika grupu hili la walinzi na watakaomnusuru al-Imam al-Mahdi. Katika mafundisho ya Ahlul Bait alayhim salam, ukiangalia Duaul Ahad ambayo imependekezwa kusomwa kila siku asubuhi, kwenye Duaul Ahadi vipengele vingi vya dua yake vinatufanya sisi tumuombe Mwenyezi Mungu, Allahumma ja'alni min ansarihi wa a'wani, ewe Mwenyezi Mungu nijalie mimi kuwa ni katika wale watakaomlinda na katika wale watakaokuwa wasaidizi. Kwa hivyo dua zote za Ahlul Baiti zinajaribu kutengeneza mafungamano ya uhakika. Kila siku muumini na mfuasi wa Ahlul Baiti anafaa kuiomba dua hii, kwa sababu unaiomba nafasi muhimu ya kuwa mwanajeshi wa Imam. Ukienda kwenye ziara tu Ali Yasin, ambayo ni ziara muhimu inayosomwa katika masiku haya, masiku ya Ijumaa, na imependekezwa sana kuweza kusoma. Mle ndani kuna vifungu vinaturudisha sisi kwenye fursa hii. Wa nusrati lakum muaddatu, na ulinzi wangu kwenu nyinyi ushatayarishwa. Kwenye ziara tunayoisoma tunahakikisha kwamba sisi tuko tayari kumnusuru. Na hata katika ziara ya Ijumaa ya Imam Sahibu Zaman unakuta kwamba kuna vifungu vingi pale, wanasirina walmustashhadina, tunataka kuwa karibu na kupata shahada kwenye mikono yake. Lakini sasa maulama wanatuambia kwamba katika suala hili lina sifa nyingi sana. Kuna takriban sifa 14 ama 13 za mtu ambaye anaweza kuwa ansar ama muin wa al-imam. Nitataja chache tu kwa sababu ya wakati. Sifa ya kwanza ni mukhlisun, wale watakaofaa kuwa askari wa al-Imam al-Mahdi, watakaokuwa walinzi, watakaostahiki kushika bendera ni watu ambao ni mukhlisun.
Ni watu ambao wana ikhlas. Na haya yote tunayoyafanya mwisho wa siku yanatakiwa yatupeleke wapi? Kwenye ikhlas. Ndio Al-Imamu Al-Jawad asema yantadhiru khurujuhu almukhlisun, wale wanaosubiri kutokeza kwake sio watu wa kawaida, ni watu ambao wanafanya matendo yao kwa ikhlas. Kwa hivyo ikiwa ni mukhlis, ongeza kasi, jua kwamba unayo nafasi bora ya wewe kuwa mshika bendera na kuwa mlinzi na utakayestahiki kufa shahidi pamoja naye. Pili ni abidun, ni watu ambao wanachapa ibada, wanafanya ibada kisawasawa, sio wanaswali. Kuswali ni sifa ya kawaida tu ya mtu yoyote, kuswali, kufunga, kutoa zaka, kuhiji, haya ni katika mambo ya kawaida. Na Amirul Mu'minin katika kueleza watu hawa asema rijalun, hawa ni watu la yanamuna al-layl, hawalali usiku kabisa. Au abidun, sifa yao wao hawalali usiku. Lahum dawiyun kadawiyin nahal, wana sauti kama vile sauti nyuki vile wanavyovuma. Kwa hiyo mtu kuwa na ibada sio kuwa na ibada ya kuswali swala tano, bali alal aqali ni kuswali zile rakaa 51 ambazo maimamu walikuwa wakiziswali katika kipindi kizito na kigumu, ambao leo sisi tuko na fursa na uwanja mkubwa na pengine twashindwa hata hizi swala za wajibu. Tatu ni thabitun, watu ambao wamethibiti, watu sawasawa, hawatingishi kama jabali. Imam Amirul Mu'minin asema watu hawa la yubaluna fillahi laumata laim, hawajali kulaumiwa. Wewe unaogopa kulaumiwa, unaogopa kivuli cha mtu, unatishiwa na mtu kwa sababu fulani fulani, lakini hao ambao watastahiki wa walinzi la yubaluna, hawajali kabisa, wala hawana hofu ya mtu yoyote atakavyowalaumu. Kwa hivyo kuna majukumu makubwa katika kipindi hiki, japokuwa muda hauturuhusu kupata fursa nyingine, inshallah taelezana zaidi sifa hizi 13 ambazo pengine tungetamani miongoni mwetu tuweze kuzifanyia kazi katika maisha yetu na katika harakati zetu, ili angalau tuweze kupata fursa, hata kama hatutokuwepo wakati wa kudhihiri, lakini tutakuwepo katika yale maombi. Allahumma in hala baini wa bainahu almautu allati ja'altahu ala ibadika hatman maqdiya fa akhrijni min qabri mu'taziran kafani shahiran sayfi mujarridan qanati mulabbiyan da'wata da'i fil hadir. Tumuomba imamu, hata kama hatuzidiriki hizo zama, tuko makaburini, basi tupate fursa ya kutolewa makaburini tukiwa tumeshikilia upanga, tumevaa zana kamili, tuko tayari kumlinda na kumkinga na kuungana na Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.